Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania siku ya leo na nchi ya Kongo ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya TP Englebert Mazembe kutokea katika kundi A, ambapo TP Mazembe watakuwa wenyeji pale Lubumbashi wakienda kucheza mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kutoka katika nchi ya Tanzania. Mechi ni mechi dume kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kunako msimamo wa kundi A, basi fahamu klabu ya soka ya Yanga Sports Club wapo katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo miwili, basi kwa upande mwingine wamepoteza michezo yote wakifungwa mabao 4 pasipo wao kufunga bao lolote, wakiwa na alama 0 katika nafasi ya 4. Lakini Young Africans ama timu ya wananchi wanakwenda kukutana na TP Mazembe ambao nao pia wamecheza michezo miwili pasipo kushinda mchezo wote, wakiambulia sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. TP Mazembe kwa upande mwingine wamefunga bao moja na wao kuruhusu mabao mawili wakiwa na alama 1 kunako nafasi ya 3 ya msimamo wa kundi lile. Kwa ni mechi ngumu kwa sababu Yanga Sports Club wanahitaji kupata ushindi ili kuweza kufufua matumaini ya kuweza kuqualify robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. Fahamu mchezo huu siku ya leo unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 10 jioni kwa saa za nchi ya Tanzania, lakini pale Kongo ni saa 9 alasiri mchana. Kwa hiyo tunaona kipute hiki kitakwenda kurindima muda huo, na historia inaonyesha katika michezo minne ya mwisho Young Africans kukutana na klabu ya soka ya TP Mazembe, basi Yanga ameshinda michezo miwili huku TP Mazembe nao pia wakishinda michezo miwili. Kwa hiyo mechi ya leo, siku ya leo itakuwa ni mechi ngumu kweli kweli, ambayo inakwenda kukutanisha timu ambazo kwa upande mwingine zinatafuta nafasi ya kwenda robo finali ama kufufua matumaini, kwa sababu ukiangalia katika michezo ya mwanzo wameshindwa kufanya vizuri. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni Mtanzania unaamini klabu ya soka ya Yanga Sports Club siku ya leo watakwenda kuibuka na ushindi mbele ya TP Englebert Mazembe, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi dhidi ya TP Mazembe. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya TP Mazembe siku ya leo, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club Sead Ramovic ameweza kuweka hadharani jeshi lake la kwanza ambalo litakwenda kuanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni Djigui Diarra, screen protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Otoula Kwas, huku fullback namba 3 akienda kuanza Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Ibrahim Abdulabaka, huku center back namba 5 akienda kuanza Dickson Job the Shark, Big Ben defender. Lakini eneo la kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Duke Abuya, huku winga namba 7 akienda kuanza Stephane Aziz Ki. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kuanza Mudathir Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ni Kennedy Musonda. Eneo la namba 10 atakwenda kuanza Pacome Zouzoua, huku winga namba 11 akienda kuanza Max Nzengeli Mpia. Hilo ndilo jeshi la Yanga Sports Club siku ya leo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya TP Englebert Mazembe. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki ambacho Young Africans wanakwenda kuanza nacho? Kwa upande wako wewe unaiona Yanga ikienda kuibuka na ushindi wa goli ngapi? Toa maoni katika comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako. Kuna wataalam wa tiba za asili, lakini Sheikh Issa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini. Kutana na Sheikh Issa Sultan kwa huduma zifuatazo: kusafisha nyota, matatizo ya uzazi, mvuto wa mali, kuondoa nguvu za giza, kurejesha nguvu za kiume, kukomesha usaliti kwenye ndoa, kushinda bahati nasibu. Jinsi ya kuwasiliana na Sheikh Issa Sultan, unaweza kupiga simu namba ama kumtafuta kupitia WhatsApp kwa namba zifuatazo: 0762116248 au namba 0760778929.
Pia unaweza kumcheki Sheisa Sultan kwa ushauri mwingine. Mpigie muda wowote Sheisa Sultan ili utibiwe. Hakika Sheisa Sultan ndiyo kiboko yao na habari ya mjini.